Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Amma ba'd, ahibat fillah, tunaendelea na ahkamul janaiz na kitabul janaiz, na leo tunamalizia baiti mbili za mwisho katika kitabul janaiz katika mandhuma ya Az-Zubad Ibn Raslan Shihabuddin Ar-Ramli. Anasema rahmatullahi alayhi, ta'ziyatul musabi fiha sunna thalatha ayami tuwali dafna wajawazu albuka bighairi dharbi wajhi wala nawfi wa shaqqi thawbi. Anasema ta'ziyatul musabi fiha sunna, kumpatia pole kwa yule mwenye kupata na musiba na yule mwenye kufiliwa ni sunna. Yani mtu amefiliwa ukampatia pole ukamwambia asubiri, hiyo ni sunna. Thalatha ayamin tuwali dafna, yani zile siku tatu baada ya kuzikwa, ama siku tatu wakati yule mtu amefariki, hiyo ni sunna. Wajawazu lbuka, vile vile maulama wakajawizisha watu kulia, mtu kumlilia, watu kulia akipatwa na msiba, hiyo ni jawiz kulia, lakini kulia huko bighairi dharbi wajhi wala nauhi wa shaqi thawbi, lakini kulia ambao kwamba kumejawizisha pasi na mtu kupiga uso wake, ama kulia kwa kuomboleza, ama kulia kwa kukata nguo zake, hiyo ndio ambayo kwamba haifai. Lakini ukipatwa na msiba kulia hakuna shida katika Uislamu. Katika Albayan fi madhhab al-Imam al-Shafi'i ya Abul Husayn al-Imrani rahmatullahi alayhi, anasema yustahabu, imependekezwa ama ni sunna, an yu'azza ahlu almayyiti wa aqaribuhu, yani ni sunna kuwapatia pole watu waliofiliwa. Ni sunna kuwapatia pole watu wale ambao kwamba wamefiliwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man azza musaba falahu mithlu ajrihi, yeyote mwenye kumpatia pole yule mtu ambaye kwamba amepatwa na musiba, basi atapata ujira mfano wake. Yani kumpatia mtu pole, kwa mfano amefiliwa na mzazi wake ama na mtoto wake, basi ni kule kumwambia asubiri, mwambie kuwa na subra, hii ni mitihani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Yani unampatia maneno ambayo kwamba yatamfanya yeye akuwe na subra na aelewe kwamba hii ni mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kumwambia razaqaka Allahu sabran hasan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie riziki nzuri, riziki njema. Na hiyo amepokelea al-Imam al-Bukhari na Muslim hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma qal, anasema arsalat ihda banatu nabiyi sallallahu alayhi wasallam ilayhi tad'u, yani siku moja baadhi ya banatu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walituma mtu aitwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukhbiruhu anna sabiyan laha fil maut, yani walipotuma yule mtu kwamba nenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto wake ako karibu na kufariki ama yuko karibu na kufariki ama amefariki. Faqala lirrasul, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtumwa ambaye kwamba ametumwa, irji ilaiha fa ukhbiraha, rejea kwake yeye ukamwambie, anna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Nenda ukamwambie maneno haya, faamurha famurha, kisha umwamrishe yeye, faltasbir walitahtasib, akuwe na subra na vile vile atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hii ndio namna ambayo kwamba Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alitoa pole kwa yule mzazi, kwa yule binti yake ambaye kwamba mtoto wake alikuwa amefariki. Na hadithi hii maulama wanasema kwamba wa hadha alhadith min a'dhami qawaid alislam almushtamila ala muhimmatin kathiratin min usul ad-din wa furu'ihi wa adabihi wasabru ala an-nawazil kulliha walhumumi walasqam wa ghairi dhalika min al-a'rad. Kwa hiyo hii hadithi hii imekusanya vitu vingi sana, kwamba kuna mtoto wako amefariki, kuna mzazi wako amefariki. Tukiondoka kwa msiba, labda uko na mali zako umepata hasara, yani labda umepatwa na majanga tofauti tofauti. Kwa maneno mazuri unafaa kumwambia maneno kama haya mtu yule amekwama. Unamwambia kwamba mtu amepoteza kazi, mtu hakuna musiba tofauti tofauti, unamwambia anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kwa hiyo anasema Sheikh rahmatullahi alayhi, anna lillahi ma akhadha, na tafsiri hadithi hii sasa, anna alalama kullahu lillahi ta'ala, ulimwengu wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falam ya'khudh ma huwa lakum. Kwa hiyo Allah akichukua, sio kwamba anachukua kitu chenu, la, anachukua kitu chake. Bal huwa subhanahu, anasema bal akhadha ma huwa lahu indakum kal'ariya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia mtoto, amekupatia mzazi. Kwa hiyo akimchukua yule mtoto, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekwamba amekupatia mtoto. Kwa hiyo amechukua lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, yeye ndiye amekwamba amekupatia na yeye ndiye amekwamba amekichukua. Amekupatia kazi nzuri, unafanya biashara yako nzuri, kisha baadaye ukafilisika, unafaa ujue kwamba hii yote nimepata kwa ajili ya Allah subhanahu, yeye ndiye amekwamba amenipatia. Nasema walahu ma a'ta anna ma wahabahu lakum laysa kharijan an milkihi, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal huwa subhanahu yaf'alu ma yasha, kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Yani anakuambia usibabaike, kwa sababu kila kitu kinakwenda na muda wake. Kwa hiyo huu muda huu umeisha, basi usikuwe na usibabaike. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya maneno hayo ambayo kwamba ameyazungumza Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Kuna siku moja Abdullah ibn Mahdi rahmatullahi alayhi, min kibari ulama alhadith, siku moja mtoto wake alifariki. Fazaja alayhi zaj'an shadida, akawa mtoto wake alipofariki akawa na babaiko sana, ana wasiwasi mwingi sana, anakosa ile subra. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akamwandikia barua, yani kumpa pole, akamwambia ya akhi, azzi nafsaka ma tuazzi bihi ghairak, ipatie pole nafsi yako kama vile unavyopatia pole watu wengine. Wastakhbaha min fi'lika ma tastakbihuhu min fi'li ghairik wa'lam anna amadha almusaba faqdu as-surur wa hirman ajri fakaifa idha ijtamaa ma iktisabi wizri, ma iktisabi alwizri. Anasema, anamwambia Imam Shafi, anamwambia Abdurrahman bin Mahdi, kukosa mtoto wako wewe, yani msiba mkubwa wako wewe ni kukosa, yani ni kukosa furaha. Mtoto wako amekufa, kwa hiyo unakosa furaha. Lakini vile vile msiba zaidi, mbali na kukosa furaha, ni wewe unakosa ajr, kwa sababu mtoto wako amekufa, unakosa furaha, na vile vile utakosa ajr. Kisha na mambo na hayo yote vile vile utakuwa ni mwenye kupata madhambi. Kwa hiyo unapopatwa na msiba, kontroli nafsi yako, ukuwe na subra ili usiwe ni mwenye kupata madhambi. Kisha akaandika akasema, inni muazzika la anni ala thikatin min alkhulud walakin sunnatu ddin. Inni muazzika, mimi nakupatia wewe pole, la anni ala thiqatin min alkhulud, sio kwamba mimi niko na 100% na uhakika kwamba mimi nitaishi milele, la, walakin sunnatu ddin, hii kukupatia pole wewe ni sunna katika dini.
Famal muazza bibaqin ba'da mayyitihi wala almuazzi walau asha ila hin, sio kwamba yule mwenye kupatiwa pole atabakia baada ya maiti wake kufariki, wala sio kwamba yule mtu ambaye kwamba anampatia mtu pole watabakia, la, bali kuna siku wao pia watakuwa ni wenye kuondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo ni sunna kwa yule ambaye kwamba amepatwa na msiba kupatiwa pole, kupatiwa pole, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man azza thakla kusiya burdan fil janna, yeyote ambaye kwamba atampatia pole yule mzazi ambaye kwamba amepoteza mtoto wake, basi siku ya Kiyama atafungwa burda, atakuwa na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile pole ambayo kwamba amempatia yule mtu aliyopata na msiba. Lakini vile vile hadithi nyingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ma min mu'min, hakuna muumini yeyote yuazzi akhahu bimusibatin, ambaye kwamba atampatia pole ndugu yake kwa msiba ambao kwamba umempata, illa kasahu Allah subhanahu min hulalil karamati yawm alqiyama, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu yule atampatia ukarimu ama atampatia cheo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kumpatia pole mtu ambaye kwamba amepata na msiba, basi ujue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na karama, utapanda ukarimu, utakuwa na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema wa waqtu at-ta'ziyati min hini yamutu al-mayyitu ila an yudfina, wakati wa kutoa pole, wakati wa kutoa ta'zia ni wakati yule maiti amefariki, ila an yudfina, mpaka azikwe. Yani maiti akifariki leo ndio unaanza kupatiana pole wale watu wa maiti. Wa ba'da ad-dafni, al-Imam Shafi'i anasema wa ba'da ad-dafni ahabbu ilayya, lakini vile vile pole baada yule maiti amezikwa, hapo ndio napendea zaidi mtu kupatiwa pole. Illa an yadhufa alwaliyu an ihtimalihi fayu'azza qabla ad-dafn. Al-Imam Shafi'i anasema isipokuwa yule msimamizi ambaye kwamba amepata msiba, ikiwa mtu wake amefariki, hapo ndo anakuwa amedhikika zaidi, hapo ndo unaweza kumpatia pole. Lakini pole inaanza, yani ni bora zaidi wakati mtu ameshazikwa. Ndio pale tukasema kwamba ta'ziyatul musabi fiha sunna thalatha ayami tuwali dafna, baada ya mtu amekufa tu saizi, ile pole unaanza kumpatia mpaka azikwe, hiyo ndio unaanza. Lakini kuna hadith ama katika hashia ta'ziyatun thalath ayyam, kwamba ta'ziya ni siku tatu, lianna sahaba, kwa sababu masahaba qaadu dhalika fil masjid ba'da mauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki walikaa katika msikiti wakipeana pole. Wayukrahu fawqa thalathin, lakini wakasema ni makuruhu ile ta'zia baada ya siku tatu, lianna fihi tajdidu alhuzn alaihim, kwa sababu ukianza kuwapatia pole baada ya siku tatu unakuwa ni mwenye kuregesha ule huzuni ambao kwamba umewapata baada pale. Illa an yakuna almusabu ghaiban, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba amepatwa na msiba hayuko katika ile sehemu, kisha baadaye ndo alipokuja ndo unaweza kumpatia, ukawa na mwenye kumpatia ile pole yake. Kwa hiyo mwenye kupatwa na msiba anafaa kupatiwa pole kuanzia wakati wa kufa kwake, yani mtoto wake amefariki sasa, ile pole ndio unaanza mpaka baada ya siku tatu. Na hayo ndio maneno ambayo kwamba amezungumza Alqadhi Abu Tayyib Al-Tabari, Alqadhi Abu Al-Hasan Al-Mawardi, Ibn Sabbah, wote miongoni mwa maulama Shafi'iyya. Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi na Sufyan ibn Sa'id Ath-Thawri anasema la yu'azza ba'da ad-dafni bal qablahu, hakuna kupatiana pole baada ya kuzikwa maiti. Kabla hajazikwa ndo hapo unaweza kutoleana kupea pole. Lakini kama hadithi ambayo kwamba tumetangulia kwamba pole mpaka akifariki mpaka akizikwa, hapo unaweza kumpeana pole na kumwambia awe na subra. Kisha Walianna ba'da dafni aula bitazia liannahu hina mufaraqatihi wa tajdid musibatihi. Kwa hiyo hapo wakati anafariki, hiyo pole ndio inaanza, unaanza kuwapatia pole na kuwaambia wawe na subra. Lakini ikiwa bado hajazikwa maiti, ni kama bado iko hapa karibu. Kwa hiyo hiyo pole maulama anasema la, mpaka azikwe ndio hapo ndio unaanza kuwapatia pole. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema wa yu'azza al-kabiru was-saghir, mtu mkubwa anapatiwa pole na mtu mdogo anapatiwa pole. Warajulu walmar'a, mwanamume na mke wote hawa wanakuwa ni wenye kupatiwa pole. Illa an takuna shaban, isipokuwa akiwa ni msichana. Msichana anasema msichana, fala ahabbu an yuazziyaha illa dhu rahimin mahramin laha. Imam Shafi anasema isipokuwa msichana mdogo. Msichana akipatwa na msiba hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumpatia pole isipokuwa wale watu wake wa familia yake. Fa amma al-ajnabiyyu fala yu'azziha makhafatan iftitanin biha, ama wale watu wengine hawafai kwenda kumpatia pole kwa sababu kuna ile fitna, yeye ni msichana na wakati huo amedhoofika, kuna huzni, kutakuwa na fitna. Sasa hafai kupatiwa pole na watu wa kando. Wayahusu bitaziyati sibyanuhum wa dhuafauhum an alihtimali bilmusiba fa inna thawaba fi ta'ziyatihim akthar. Kwa hiyo wale ambao kwamba ni madhoofu, ni watoto wadogo, wao ndio ambao kwamba unafaa kuwapatia pole, kuwafaa kufanyia ta'zia, especially kama ni mtoto mdogo babake amefariki, unamgusa nywele zake, kichwa chake, hizo zote Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Wa amma lafdhu ta'ziya, ama ile namna sasa ya kupatia pole, ile lafdhi ambayo kwamba unafaa kumwambia. Faqala Shafi'i rahmatullahi alayhi, fa in kana yu'azzi musliman bimuslimin, Muislam akimpatia pole muislamu mwingine, fa ahabbu an yu'azziya bita'ziyati al-khadr ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wadhalika annahu lamma mata nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wajaat at-ta'ziya. Imam Shafi anasema wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, ile ta'ziya ilipokuja, anasema sami'u sautan wala yarawna ahadan, walisikia sauti ambayo kwamba walikuwa hawamuoni mtu yeyote. Yaqul, ile sauti ilikuwa inasema assalamu alaykum ahla albayt wa rahmatullahi wa barakatuh, inna fillahi azaan min kulli musiba wa darakan min kulli faitin wa khalafan min kulli halikin fabillahi thaqifu wa iyyahu farju fa innal musaba man haruma athawab. Hayo ndio maneno ambayo kwamba yalizungumza wakati ile tazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafika, inaambiwa wale watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yustahabu an yaqula ba'da dhalika, baada ya kusema dua hiyo imependekezwa umwambie yule mtu ambaye kwamba amepata na musiba, a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara limayitika. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo kwamba Muislamu anafaa kumwambia Muislamu mwingine, a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayitika. Wa in aza musliman bikafirin, ama Muislamu akimpatia pole kafiri ambaye kwamba sio Muislamu, qal a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azak wa khalafahu alayk, wa khalafahu alayk, inakuwa ni yenye kubadilika kwa mwisho wake. Wa in aza kafiran bimuslimin, ama kafiri akimpatia pole Muislamu, qal ahsana Allahu azaaka wa ghafara limayitik. Wa in aza kafiran bikafirin qal akhlafa Allahu alayka wala naqasa adadaka hatta takthura aljizya. Ala kulli hal, maneno hayo ndio kwamba maulama wametuwekea, na ukisoma al-Adhkar ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi ameiandika na ameielezea kwa uzuri. Vile vile wayukrahu aljulusu litazia, yani tazia kupatia pole wale watu waliopata na musiba, unakwenda pale unawapatia pole, unawaombea na dua, unamwombea dua yule maiti aliyofariki, kisha unakuwa ni mwenye kuondoka. Lakini kule kwenda ukakaa, yani wayukrahu aljulusu litazia wa huwa an yajtamia ahlu almayyit fi baitin, Yani hao watu waliofiliwa wanakusanyana, wanakaa katika chumba fulani, katika room fulani wanakaa. Liyaksidahum man arada al-aza, ili wale watu ambao kwamba wanataka kuwapatia pole waje katika ile rumu ile chumba kile, wakae wale wapate pole. Hiyo ni makruh, lianna dhalika muhdathatun wa bid'a. Sheikh anasema hiyo ni muhdatha na ni bid'a. Bal yatawajjahu kullu wahidin minhum lihajatihi, isipokuwa kila mmoja anakwenda kila sehemu yake. Fayuazza ar-rajulu fi musallahu wa fi suqi, yani yule mtu akumpatia pole atakwenda kula akimuona huko anakwenda mwenye kumpatia pole ile sehemu ambayo kwamba amempata, lakini sio kwamba wanakaa sehemu moja, la. Kisha wayahrumu an-nawhu ala al-mayyiti, ni haramu kulia kwa kuomboleza. Yani unalia kwa kuomboleza, yani unamwombolezea yule maiti alivyofariki, hiyo ni haramu. Wa shaqqul juyub, na kukata mifuko na kukata nguo, unalia yani umechanganyikiwa namna hiyo. Wa nashru shu'ur, na yani kufanya nywele unazitifua kwa sababu umekasirika. Wa khamshu alwujuhi, yani sura unakuwa ni mwenye kuikwangura kwangura na makucha. Hiyo yote ni haramu kwa yule mtu ambaye kwamba amefiliwa, amepata na msiba. Lima rawat Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anin nawhi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukataza kulia kwa sababu, yani kulia kwa kuomboleza. Fama waffat minna wahida illa Ummu Salama radhiyallahu anha. Wanasema sasa, Ummu Atiya anasema wakati Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametukataza kulia kwa kuomboleza, sote tulishindwa isipokuwa Ummu Salama. Ummu Salama ndiye ambaye kwamba wakati mume wake Abu Salama alifariki alikontroli hisia zake, yeye peke yake ndiye ambaye kwamba alikuwa na uwezo wa kujikontroli wakati wa msiba. Vile vile hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'ana an-naihata wal-mustami'ata. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam amemlani yule mtu ambaye kwamba atapatwa na musiba kisha akalia kwa kuomboleza, walmustami'ata, na vile vile yule ambaye kwamba anasikiliza kule kulia kwa yule mtu, wote wako na laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu analia babake amekufa, na yeye ndiye ambaye kwamba alikuwa ni msimamizi wake, yeye ndiye ambaye kwamba ni kila kitu chake, ni nguzo maishani kwake, analia na kuongea maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo yule ambaye kwamba analia kuzungumza maneno hayo, basi ako na laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye kwamba anamsikiliza pia yale maneno anayoongea, pia yeye yuko na laana. Kwa hiyo ni wewe unaposikiliza unakwenda unamuelezea, unampatia subra, hapo ndio unakuwa ni mwenye kumtuliza. Lakini ukimsikiliza anavyoongea, basi wewe pia unaingia katika laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hiyo ametoa al-Imamu Abu Dawud na vile vile al-Imamu Ahmad fi al-Musnad. Warawa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya, sio katika sisi yule ambaye kwamba atapatwa na msiba kisha akaanza kujipiga sura yake. Latama al-hududa wa shaqqa al-juyub, na akawa ni mwenye kupasua nguo zake. Wa da'a bi da'wa al-jahiliyya, na akalingania kwa ulinganie wa kijahilia, wa kijinga. Kwa hiyo hii yote ni ile namna ya mtu kupatwa na msiba, ndio anakuwa ni mwenye kureact vitendo kama hivi. Hiyo yote mtu huyo sio katika sisi, bimaana sio katika Uislamu. Waruya an imra'at bay'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha qalat akhadha alayna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an la nahmasha wajhan wala nad'u wailan wala nashqa jayban wala nanshura sha'ran. Hiyo yote walimbai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasifanye vitendo kama hivyo, kwa sababu kufanya vitendo kama hivyo ni kuwa ni hali ya kuomboleza. Ndio unapopatwa na msiba, basi unafaa kuwa ni mwenye kujicontrol, kucontrol hasira zako, kucontrol hali yako, ili usiwe ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Sheikh rahmatullahi alayhi anasema walianna dhalika shabihun bitadhallumi walistighathati wama fa'alahu Allahu ta'ala Haqqun wa adlun. Yani ukifanya kitu kama hicho, ukianza kuzungumza maneno ambayo kwamba yani ni ya kuomboleza, basi hiyo ni kama ni dhulman wal istighatha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amekudhulumu sana. Yani Allah amemchukua mtoto wako, amechukua mzazi wako, hiyo ni dhulma mbele, amekudhulumu. Sasa hiyo shaka anasema hiyo ni kama dhulma, na kile ambacho kama amekifanya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki na ni uadilifu. Muda wake umefika, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kumchukua. Walianna dhalika yujaddidu alhuzna wa yamna'u sabra fahurrima, inakuwa ni haramu, inakuwa ni haramu. Wa amma albukau min ghairi nadbin, ama ukipatwa na msiba kisha ukalia pasi na kuomboleza, fayajuzu, hiyo inafaa. Ndio nikasema, ndio hii beiti inasema wajawazu albukaa bighairi darbi wajhin wala nawhin wa shaqi athawbi, yani kulia kwa kawaida, yani umepatwa na msiba, mzazi wako amefariki, mtoto wako amefariki, rafiki yako amefariki, mtu wako wa karibu amefariki, ukilia kumwaga machozi, hiyo hakuna shida, maadamu hauombolezi hakuna shida. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ja'ala ibnahu Ibrahima fi hijrihi wa huwa yanza fabaka alayhi. Rasulu sallallahu alayhi wasallam katika kisa cha mtoto wake Ibrahim alilia alipomwona mtoto wake namna haliyokuwa nayo, anamuonea huruma, akawa analia, amefariki, akawa analia. Waqala, kisha akasema, tadma'u al-ain wa yahzanu al-qalb wala naqulu illa ma yurdi rabba inna bika ya Ibrahim la mahzunun. Yani anazungumza maneno haya wakati anamuona Ibrahim mtoto wake amefariki, anamwaga machozi, ndio akasema mazungumzo kama masahaba wanamwangalia, ndio anazungumza maneno haya, innal aina la tadma, chozi, jicho linamwaga machozi, wa yahzanu alqalb, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabba, na wala hatuzungumzi maneno yote isipokuwa yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna bika ya Ibrahim la mahzunun, kwa hali hii ewe Ibrahim, vile ambavyo kwamba umetufarikisha, basi sisi tunahuzunika. Thumma fadat ainahu, kisha yani macho yake yakamwaga machozi. Faqala Sa'd ibn Abi Waqas, akamuuliza, ya Rasulullah, ma hadha ya Rasulullah, nini mbona unalia? Faqala Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, innaha rahma, mimi nalia kwa sababu hii ni rahma, ni huruma. Yad'uha Allahu fi qalbi man yasha, huruma hii Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka kwa yule mtu ambaye kwamba anataka. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu miongoni mwa waja wake wale ambao kwamba wako na huruma. Kwa hiyo kulia kwake alikuwa anamuonea huruma mtoto wake. Kwa hiyo hapo hakuna shida. Mzazi wako amefariki, mtoto wako amefariki, unapolia, unapomwaga machozi, ile ni huruma. Rafiki yako unamuona amefariki, ni huruma. Unaona huruma hiyo haina shida, maadamu hauombolezi hakuna shida, ni huruma na unakuwa ni mwenye kumwombea na dua. Waruya annahu qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, na imepokelewa kwamba Saadi ibn Abi Waqas alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alaysa kad nahaita ya Rasulallahi anil buka, si wewe ulitukataza sisi tusilie? Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia la, innama nahaitu anil nauhi, mimi niliwakataza kulia kwa kuomboleza, lakini kulia kwa kawaida unaweza kulia maadamu umepata msiba, maadamu umeonea mtu huruma, labda namna amekuwa mgonjwa mpaka umemwonea huruma, hiyo hakuna shida maadamu sio kuomboleza. Kisha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa hadithi nyingine kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka ala Uthman bin Mad'un, wakati Uthman ibn Mad'un alifariki, ambaye kwamba ni ndugu yake min ar-radhaa, alifariki, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alilia mpaka kaonekana machozi yake yanatoka. Kisha fi ruya annahu qala fi bukaihi alayhi ha ha, yani alisikika Rasul sallam akilia mpaka kitoa sauti. Kwa hiyo inaruhusika, unaweza kulia umekaza sauti yako, lakini pia vile vile unaweza kulia kwa sauti.
Yote hiyo imepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii sauti sio kwamba ni makruhu, la, sio kwamba ni makruhu, ni makruhu kwa sababu huzuni ni huzuni, na Rasulu sallallahu alaihi wasallam huenda kwamba alipata huzuni huu ikawa anakuwa ni mwenye akashindwa ni kujicontrol, akawa ndo anatoa ile sauti. Vile vile maulama hapa wamesema kwamba kulia ni mubah toka amefariki, hiyo ni mubah, ama toka bado hajafariki, yani kabla mtu hajafariki, yani unamuona ile hali yake kwamba huyu atafariki, hapo unaweza kuwa ni mwenye kulia. Ama akifariki fayustahabu an la yabki, ama akifariki haipendekezwi ulie. Lakini ala kulli hal zote hizo inategemea yule mtu mwenyewe. Qala Sheikh Abu Hamidi al-Isfarayin rahmatullahi alayhi, Abu Hamidi al-Isfarayin min al-fuqaha ash-Shafi'iyya anasema wa in kana la yahrum, anasema Jabir ibn Atik radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam jaa ila Abdullah bin Thabit ya'uduhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumwangalia Abdullah bin Thabit, alikuwa ni mgonjwa, akaenda kumwangalia. Alipofika kumwangalia, fawajadahu qad ghuliba alayhi, alipomwangalia akamwangalia hali yake, akaona hapa hakuna matarajio ya kupona, huyu atafariki tu. Fasaha bihi falam yujibhu, alipomuita yani akamuonyesha ishara, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thumma qala qad ghulibna alayka ya aba rabi', kisha akasema maneno haya, fasahat an-niswa bilbukaa. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya akasema hapa hatunaye tena huyu, hatuna mati kwamba ataishi tena. Wanawake walipokuwa pale karibu wakaanza kulia. Walipoanza kulia, faja'ala Ibn Atik yusakituhunna, Jabir ibn Atik akaanza kuwanyamazisha, msilie bana, huyu mtu hajafariki, msilie, mnalizwa na nini? Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, da'ahunna yabkina, waache walie, fa idha wajabat fala tabkiyanna bakia, waache walie, lakini wakati idha wajabat, wakati atakapofariki Abdullah ibn Thabit hakuna kulia. Qalu wama alwujubu ya Rasulullah? Qala idha mata, kwamba huyu hivi sasa ni mgonjwa yani ako karibu na sakarati almaut, waache walie, lakini anapofariki basi wasilie, kwa sababu kulia baada ya kufa ni kujadidisha ile huzuni. Yani umemuona huyu mtu ako katika sakarati almaut, hali yake ni mbaya, basi unakuwa ni mwenye kulia. Kwa hiyo akifariki huyu ameshafariki, basi usilie, usilie. Lakini kama huzuni upo hakuna shida. Lakini kwa nini watu wasilie baada ya kufariki? Kwa nini? Kwa sababu imepokelewa hadithi rawa Umar wa Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, hakika ya maiti anakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa kulia kwa watu wake kwa ajili yake yeye. Yani Rasulu sallallahu alaihi wasallam alisema hadithi hii kwamba maiti anakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa sababu ya watu wake wanamlilia yeye. Kwamba hadithi hiyo inapatikana katika Bukhari na Muslim na Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, Abdurrazzaq na Ibn Abi Shayba na Musnad al-Imam Ahmad wal Baihaqi. Kwa hiyo anasema hadithi hii iko na maana tatu. Maana ya kwanza, anna Shafi'i rahimahullah qala ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala sa'altu Aisha umma almu'minin radhiyallahu anha an hadha alkhabar, nilimuuliza Aisha kuhusiana na maneno haya, nikamuuliza haya maneno haya yanamaanisha nini? Faqalat ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha akasema, akajibu akasema, yarhamullahu Umar, Allah subhanahu wa ta'ala amrahemu Umar, Wallahi ma haddatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihadha alhadithi hakadha. Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza hii hadithi hii ya kwamba maiti anaadhibiwa kwa sababu watu wake wanamlilia, hakusema maneno haya. Wa innama qala innal mayyita la yuzadu fi adhabihi bibukai ahlihi alayhi, alisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwamba maiti anazidishiwa adhabu katika kaburini kwake kwa vile vilio vya wale watu wake wanaomlilia. Hasbukum Quran, qala Allah ta'ala wala taziru waziratun wizra ukhra, waziratun wizra ukhra. Waruwiya anha annaha qalat mata yahudiyun, alikufa yahudiyun fakana ahluhu yabkun, Myahudi mmoja alifariki watu wake wakawa wanamlilia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innal mayyita la yu'adhabu wa ahluhu yabkuna alayhi, hakika ya maiti atahadhibiwa ama anaadhibiwa na watu wake, hali ya kuwa watu wake yani na watu wake wanakuwa ni mwenye kumlilia. Kwa hiyo hii ni ile niyah kule kuwa watu wanalia kwa kumuomboleza. Kisha aljawabu thani, qala al-Muzani, al-Imam al-Muzani anasema taawili ya hadithi hiyo, an yakuna al-mayitu awsa bilbukai alayhi, yani maiti ametoa wasia kwamba mimi nikifariki mnafaa mnililie, nikifariki mnafaa kunililia. Wa hakadha ahlul jahiliyati kanu yusuna bilbukai alayhi, na hivi ndivyo ambavyo kwamba walikuwa wakitoa wasia kabla ya Uislamu, wakitoa wasia kwamba mimi nikifariki mnafaa mnililie. Ndio imepokelewa kwamba yule mshair Tarfatun ibn Abdi amesema, idha mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata Ma'bad. Yani ala kulli hal, haya ni maneno ambayo kwamba walikuwa wanafanya, yani wanaweka wasia kwamba akifariki anafaa kuliliwa. Waljawabu thalithu inna almayita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, ay bima, kwa yale ambayo kwamba wanalia watu wake. Lianna ahla aljahiliya kanu yabkuna ala mayitihim, walikuwa wakiwalilia maiti zao. Wayuaddiduna fi bukaihim ma kana yasnau min adh-dhulmi walqatli wayaftakhiruna bihi, walikuwa wanalilia na kulia kwao, walikuwa wanalia kisha wanazungumza yale mambo ambayo kwamba huyu alikuwa, ile dhulma ambayo kwamba alikuwa nayo, huyu alikuwa anadhulumu watu, huyu alikuwa anawaua watu, huyu alikuwa wanalia kwa kujifakhirisha na vile vitu ambavyo kwamba alikuwa akivifanya. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwamba maiti anakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa kilio cha watu wake ikiwa wanalia sampuli hii. Ama kulia kwa kawaida, basi sio sababu ya yule maiti kuwa ni mwenye kuadhibiwa, sio sababu hiyo. Kisha ni mustahabu, imependekezwa lirijal ziyaratul qubur, kwa wanaume ni mustahabu kuzuru makaburi, kwenda kuizuru makaburi, kwa sababu umepokelewa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, zuru alqubura, nendeni mkazuru makaburi, fa innaha tudhakkirukum almauta, kwa sababu mkizuru makaburi yanawakumbusha nyinyi mauti. Mkizuru makaburi yanawakumbusha nyinyi maisha ya akhira. Waruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi fi alfi muqanna'in, Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipokelewa kwamba yeye pia alizuru kaburi ya mama yake. Kwa hiyo kwa wanaume imependekezwa wao wanakwenda makaburini kuzuru yale makaburi, kwenda kuomba dua na kukumbusha, wajikumbushe kwamba wao pia kuna siku watakuwa ni wenye kuzikwa na kwenda katika maisha ya akhira. Wayustahabu an yusallima alaihim wa yad'u lahum, ukifika pale unasalimia yale makaburi, kisha unakuwa ni wenye kuombea dua, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba amepokelea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, marra biquburi bil Madina, Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipita kwa makaburi ya Madina, fa aqbala alaihim biwajhihi, akayaelekea makaburi yale Waqala assalamu alaykum ya ahla alqubur yaghfiru Allahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu bil athar. Akawa anazungumza maneno hayo. Kwa hiyo hadithi hiyo ni hadithun hasan ambayo kwamba amezungumza al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi. Warawat Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja ila al-Baqi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda Baqi, faqala, alipofika Baqi, Baqi ni sehemu ya makaburi. Alipofika pale akasema assalamu alaykum dara qaumi mu'minin, akatoa salamu kisha akasema wa inna insha Allahu an qaribin bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad. Akazungumza akaomba dua kama hiyo. Kwa hiyo ndio mustahabu ambao kwamba mtu akienda kuwasalimia, akienda katika makaburini, akifika anatoa salamu kisha anakuwa ni mwenye kuombea dua. Waruwiya annahu qala Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Wa amma an-nisa, ama wanawake, fala yajuzu lahunna ziyaratu alqubur, wanawake hawafai kuzuru makaburi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu zawarati alqubur, amewalaani wale wanawake ambao kwamba wanazuru makaburi. Lakini haya ni masala ambao kwamba maulama wameizungumzia kwa urefu, ambao kwamba wanawake ni wakati gani, ama hii ni mutlaka, hawafai kuzuru makaburi. Kuna tofauti ya maulama wamezungumza maneno kama hawa, kwa sababu huenda wakaenda katika sehemu hizo, wakienda kuzuru wanawake makaburi wanaanza kulia, wanajaridisha huzuni ambayo kwamba umepita. Hiyo ambapo kwamba kulia kwao huenda ikafikisha katika kuomboleza, ambapo kwamba hiyo haitakikani. Pia saa zingine wanakwenda katika makaburini, wanakwenda peke yao na hawafai kutembea peke yao. Ala kulli hal, maulama wamezungumza maneno mengi kutokamana ya kadhia wanawake kuzuru makaburi. Kuna baadhi ya maulama wamejawizisha na wengine wamejawizisha bishurut, kwa sharti ambazo kwamba zinafaa waende wakazuru makaburi. Vile vile wayukrahu almashi fi almaqbarati binalaini, vile vile ni makruhu kutembea katika makaburini, utembee na viatu, umevaa viatu unatembea, sio makruhu. Lakini al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi amesema ni makruhu kutembea katika sehemu ya kaburini, unatembea umevaa viatu, hiyo ni makruhu, kwa sababu imepokelewa hadithi ile hadithi kubwa ya masala ya kaburini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wa innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, kwamba mauti au maiti wanasikia hizo viatu zao ambazo kama wako nazo. Ala kulli hal, pia hapa kuna masala marefu, kwa sababu katika kaburini hakuna, sio haramu, lakini makruhu. Saa zingine kaburini kuna miba, kuna dharura, kuna miba, kuna najis. Sasa itabidi hapo unakuwa ni mwenye kuvaa viatu unaingia. Lakini ikiwa unaona kaburini hakuna miba, hakuna, hapo ndio kwamba unaweza kuvua viatu. Wayukrahu an yata alqabr au yajlisa alayhi au yattakia alayhi, ni makruhu vile vile kukinyaga juu ya kaburi, yani ile kaburi unatembea juu ya kaburi, au yajlisa alayhi, unakaa juu ya kaburi, au yattaki alayhi, ama unaitegemea kaburi. Hizo zote ni makruhu. Na ahbabi fillah, tukisema makruhu ni tofauti na haramu, kwamba hii kitu ni haramu, tahrimu. Lakini makruhu nayo imegawanyika mara mbili, imegawanyika mara mbili. Kwa hiyo ni makruhu kupita katika kaburini, lakini ukifika sehemu ya makaburini, makaburini mengi, na wewe unataka kwenda katika kaburi liloko hapo na hakuna njia, hiyo ni dharura, unakuwa ni mwenye kukinyaga, unakuwa ni mwenye kupita. Kwa hiyo sio haramu, lakini unaweza, ikifika dharurat, unaweza kukinyaga ukakuwa ni mwenye kuenda. Au yajlisa alaihi, na kukaa juu ya kaburini sio haramu, lakini ni makruhu. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Imam Malik anasema la yakrahu dhalika, sio makruhu, illa an yakuna libaulin au ghaithin.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ipokewa hadithi anasema, li an yajlisa ahadukum ala narin tahrik fatahrika thawbahu wa yasul ila badani ahabbu ilayya min an yajlisa ala qabri, bora mmoja wenu akae juu ya moto, makaa ya moto yamchome nguo yake, hiyo ni bora zaidi kuliko kukaa juu ya nini? Kuliko kukaa juu ya kabri. Yani hiyo inapendeza zaidi kuliko kukaa juu ya kaburi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la tajlisu ala al-quburi wa la tusallu ilaiha, msikae juu ya makaburi, amekataza, na vile vile msiswali juu ya kaburi. Zote hizo Rasul sallallahu alayhi wasallam amekataza. Fa in lam yakun lahu tariqun ila qabri man yazuruhu illa an yamshi ala qabri jaza lahu almashyu alayhi liannahu mawdhi'un udhr, kama nilivyotangulia hiyo inafaa. Wa yukrahu almabitu fil maqbara, vile vile ni makuruhu kulala katika sehemu ya kaburini. Ni makuruhu kulala sehemu ya kaburini. Umeenda cemetery, umeenda Kariakoo, umeenda Lang'ata, huko ndani unalala hapo, la, hiyo ni makuruhu. Lima fiha min alwahshati, sababu kuna hofu fulani ambayo iko pale, kwa hiyo inakuwa ni makuruhu. Wayukrahu an yabni ala alqabri ama an yubniya ala alqabri masjidan, vile vile ni makuruhu kujengwa juu ya kaburi. Kaburi unaijenga pale juu, hiyo yote inayo ni makuruhu, kwa sababu ya hadithi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, la tattakhidhu qabri wathanan fa innama halaka banu Israil liannahum ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, msichukue kabri yangu kwamba ni sehemu ya kuabudia, mnakuja mnaiabudia, kwa sababu Banu Israil walipotea kwa sababu walichukua zile kaburi za manabii wao kuzifanya ni sehemu ya kuabudu, wakaziabudu. Warawa Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an tujassasa al-qubur wa an yuktaba alayha wa an tubna wa an tuwatta. Zote hizo Rasul sallallahu alayhi wasallam amekataza. Qala Shafi'i rahimahullah, wa akrahu an yu'azzama makhluqun hatta yuj'ala qabruhu masjidan. Nasema Imam Shafi ni makuruhu, amechukia mtu kuwa ataadhimishwa mpaka watu wajalie kaburi yake ni wenye kufanya nini? Kuiabudu, kuijengea ile kabri msikiti, makhafatan alfitnatin alayhi wa ala man ba'dahu minan nas. Yani mtu ametukuzwa mpaka kaburi yake ikajengwa, mpaka wale ambao kwamba wanakuwa ni kuja baadaye inakuwa ni fitna, wanakuwa ni wenye kumwabudu. Kisha ni mustahabu liqarabati almayyit wa jiranihi an ya'malu li ahli almayyit ta'aman yushbi'uhum yawmahum wa laylatahum. Vile vile imependekezwa kwa wale majirani wa wale maiti watengenezee chakula wale watu ambao kwamba wamepata na msiba. Lima ruwiya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma ja'ahu na'yu Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala isna'u li ali Ja'far ta'aman fa innahu qad ja'ahum ma yashghaluhum. Rasul sallallahu alayhi wasallam alizungumzia maneno haya akawaambia watengenezeni chakula watu wa Jaafar kwa sababu wamepatwa na msiba, wamepatwa na jambo ambalo kwamba linakuwa ni lenye kuwashughulisha wao. Walianna dhalika min albirri walma'ruf. Wa qala Ibn Sabbakh wa amma islahu ahli almayyit ta'aman wa jam'u an-nas alayhi falam yunqal fihi shay'un wa huwa bid'atun ghayru mustahabbin. Kwa hiyo ala kulli hal, Ibn Sabbakh naye anasema kwamba hiyo yote watu kusanyika kwa watu wa maiti, hiyo haijanukuliwa kwa kitu chochote, kwa hiyo ni bid'a na sio mustahabu. Allahu a'lam. Na mkifikia hapo insha Allah biidhnillah, zipo sharhi nyingi ambazo kwamba, lakini tunaona kwa sababu ya muda naona ni wenye kukoma Sehemu kama hiyo. Wabillahi at-tawfiq. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nakhfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min ahli al-janna. Allahumma ij'alna min ahli al-janna. Allahumma ij'alna min ahli al-janna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.